Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.
Mtazamaji wa Thinkers TV, episode ya tatu ya kukufahamisha mengi zaidi kuhusiana na historia. Inawezekana ikawa kuna vitu vingi ambavyo vifahamu nyuma vilitokea, wakati sahihi kabisa wa kukaa na Thinkers TV kuweza kufahamu hayo mengi zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri na leo tunaye pia Hussein Kinoko atakwenda kutuelezea. Tunasikia tu Tanga, mkoa wa Tanga una vitu vingi. Tanga wamezoea kuita ile Tanga ya mapenzi, Tanga ya mahaba mazito. Kuna kibao cha kukuambia karibu. Karibu Tanga, lakini sehemu nyingine, mikoa mingine utasikia unaingia Arusha. So karibu unaingia, lakini huku unaambiwa karibu Tanga. Kwa hiyo unaona jinsi gani mkoa ambao una ule ukarimu na upendo. Sasa je, hili neno Tanga ilikuwaje likawa Tanga? Kila kitu kina historia yake. Tutakwenda kufahamu kinagaubaga. Behind the camera anaitwa Peters 255. Hussein, kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kuweza kuelezea masuala mbalimbali ya kihistoria. Naamini kabisa leo tutakwenda kufahamu kinagaubaga. Neno Tanga ni neno ambalo lina herufi takriban tano. Tanga, Tanga, Tanga.
Mm.
Tupate kufahamu kwanza Tanga ilikuwaje kaja Tanga?
Tanga eneo linalopatikana kaskazini mashariki mwa Tanzania. Tanga mjini hii ina watu takribani 273,320.
Watu.
Watu wa Tanga mjini hii. Na Tanga kihistoria kuna nadharia kubwa kama nne ambazo kwamba zinatumika kwa ajili ya kuelezea asili ya neno Tanga. Hapo awali Tanga ilikuwa inaitwa Changa kabla ya kuitwa Tanga. Na wenyeji wa eneo hili wanasadikika kuwa ni Wabondei ambao kama ndio walianza kuishi kwenye kile kisiwa pale mbele, kisiwa cha Toten ama kisiwa cha Kifo.
Okay.
Kwa hiyo walikuwa wanaishi pale, na Wabondei hawaiti Tanga. Tanga tunaita kimazoea, ila neno ni Ntanga. Kuna N afu kuna apostrophe juu afu kuna Tanga, Ntanga.
Yaani like kama unaibania kwenye pua hivi Tanga.
Ntanga, kwa maana ya kwamba shamba au eneo kwa ajili ya kufanyia kilimo.
Okay.
Na neno Tanga kwa mara ya kwanza kabisa lilianza kuandikwa katika document na Wareno baada ya kupata contact na Wabondei. Wakati wamekutana sasa pale, hizi ni habari za kimapokeo, na baada ya kukutana pale, jamii yao walikuwa ni wanawake na sana sana wanaume na vijana mbarobaro ndio walikuwa wanakwenda kufanya shughuli za kilimo na uwindaji. Kwa hiyo hicho kipindi walichofanya contact na Wareno, Wareno walikuta watoto peke yao na baadhi wakina mama, wakawauliza kuhusu uwepo wa wazazi wao wa kiume kwa maana ya mabarobaro na baba zao, wakawajibu kwa lugha ya Kibondei kuwa wamekwenda Tanga, waita Tanga, kuwa wamekwenda Tanga. Kwa hiyo ile kutokuelewana kati ya Wareno na sababu Wareno hapo walifika mwaka 1898, mwaka 1498, 400, karne ya 15, karne ya 15.
1498. Kana kwamba Wajerumani wenyewe walikuta tayari mji unaitwa Tanga.
Wajerumani walikuta kitambo sana, lakini kabla ya Wareno tayari kulishakuja watu, kwa sababu mwaka 1500, mwaka 1400 ndio walikuja Wareno. Turudi nyuma miaka 600 nyuma, mwaka 900 tunakubaliana, mwaka 1000 walikuja Wafursi hapa, walikuja watu kutoka Iran, Wahajemi. Hawa watu walivyokuja, Kiswahili kina maneno takribani 420, 450 ya Kifursi ya Kihajemi, likiwamo neno Tanga. Kwa Kifursi Tanga maana yake ni uwanda uliokuwa juu wa kijani, wanasema unelevated land, unelevated greenland. Ona? Kwa hiyo wakati Tanga ilivyo nature yake, hata ukisimama hapo unaona ni eneo ambalo liko juu, hata ukitokea baharini unaona ni eneo ambalo liko juu. Na kama leo huu kijani tunauona, kipindi hicho kulikuwaje? Kulikuwa ni kijani kibichi na msitu mkubwa sana. Kwa hiyo neno Tanga ukilifuatilia kwenye lugha ya Kifursi, maana yake ni uwanda uliokuwa juu wa kijani, an elevated greenland.
Wa kijani. Okay.
Tunakubaliana, eh? Na kuna ushahidi mwingi sana wa kihistoria kuhusu ujio wa Wahajemi hapa Tanga kama ndio watu wa kwanza kabisa kufanya contact na watu wa Afrika Mashariki kuanzia mwaka 900, wengine wanasema mwaka 700, wakati dini inasambazwa ya Kiislamu na vitu kama hivyo, mpaka kwa sababu tofauti kati ya Mjerumani Na Mfursi ni miaka 1500, yani mpaka ametoka Mfursi mpaka amefika Mjerumani ni miaka takriban 1500.
Mpaka kuingia Mjerumani. Okay.
Ya, kwa hiyo lakini nadharia hiyo, kuna nadharia ya Kibondei, nadharia ya Kihajemi kama nilivyokuambia, lakini nadharia nyingine ni nadharia ya Kidigo. Wadigo hapo wamefika takriban mwaka 1600. Walisafiri kutoka kaskazini mwa Afrika, wengine wanasemekana wamesafiri, walivuka Mediterranean wakakuja huku chini. Kwenye kusafiri kwao wakagawana gawana kwa makundi, wakapigana vita nyingi sana. Sasa mpaka wamefika huku Mdigo wakapigana sana hapa na Mbondei, Mbondei akaondoka akaenda Muheza.
Mhm.
Ile kwa Mheza. Sio Muheza, ni Mheza.
Mheza.
Ni Mheza.
Mm.
Ya, na wakati wanaishi pale Wadigo ndio waka take over hapa, wakadominate mji wa Tanga mpaka leo. Majority pia wako hao kwa kabila, lakini wako wengi hapa.
Mm.
Lakini tangu karne ya 16 ndio waliweza kufika hapa, 16 17 waliweza kufika hapa, walisafiri umbali mrefu sana na wamegawana katika makabila takriban 9. Kwa hiyo utakaposafiri mashariki kuelekea Kenya, utakutana na vijiji vya Kidigo vingi sana vikiwa vimepakana, vikiwa na makabila tofauti tofauti, lakini lugha zinazofanana na kuendana sana.
Mm. Mhm.
Lakini walikuja huku kwa lugha ya Kidigo. Wabondei hawana asili sana ya uvuvi, kwa hiyo ndio maana neno shamba likatumika kwenye Kibondei, lakini Wadigo ndio walikuja na neno Tanga sana sana kwenye lile shuka kwa ajili ya kusupport dau kwenda kwenye maji.
Mhm.
Kwa hiyo kuna nadharia hizi tatu ndizo zinazotumika kwa ajili ya kueleza maana ya Tanga.
Kwa hiyo okay, sawa. Nafikiri mimi binafsi sikuwa nafahamu kwenye nadharia tatu ambazo ametuelezea Hussein, ya kwanza ya Kifurusi hiyo kwenye lugha ya Tanga ambayo inaonekana kwenye uwanda wa jua ambao ni wa kijani, lakini ya pili ni Tanga. Kuna ubanaji wa pua fulani hivyo kwenye utamkaji unaoweka. Tunaweza tukasema pia Wabondei ndio watu ambao wenye Tanga yao. Lakini kwenye nadharia ya tatu wameelezea Wadigo ambao mwisho wa siku akaileta sasa kwenye Uswahili ule ambao mpaka sasa hivi tunatumia Tanga ambao inatumika, na mara nyingi tafsiri yake hata kwenye Kiswahili tunaposema Tanga ni lile kwenye dau ambalo linawekwa kwenye upepo. Na hii ilikuwa ni asili ya Wadigo wenyewe.
Ya, ni sio asili ya Wadigo in such.
Mm.
Lakini ni hata watu waliokuja kutoka mashariki ya mbali walikuwa wanatumia matanga kama kawaida, sababu boti zile ni za upepo, sababu tulivyotoka dunia ilivyotoka kutumia upepo ikahamia kutumia steam, makaa ya mawe wanachanganya na maji, wanazalisha mvuke, unachochea mashine, vyombo vinakwenda kwenye meli na kwenye matreni.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Lakini kwenye zile za upepo zinaitwa tanga, lakini Wadigo wao wanaziita tanga. Unajua lugha ni wakisema ni sauti za nasibu, maana yake ni kwamba hakuna uhusiano kati ya jina na kitu.
Okay.
Yaani maana yake tunaita hii ni nyumba kwa sababu umezaliwa ukakuta ni nyumba, lakini kama ungezaliwa ungekuta ni helmet na wewe ungeita ni helmet.
Kabisa.
Maana yake unaweza ukaita kitu jina pasipokuwa na sababu, ili mradi ukipe maana ili
Mtu mwingine aweze kufahamu.
aweze kufahamu.
Mhm.
Lakini Wadigo na katika kabila lao pia wanaita ile ni Tanga.
Mhm.
Kwa hiyo nadharia hizi tatu kwa pamoja zote zinatumika katika kueleza maana ya Tanga, lakini nadharia theories, kunakuwa na criticism na kunakuwa na theory ambayo kwamba inaweza ikawa relevant, inaweza ikawa karibu na ukweli zaidi kuliko hizi nyingine.
Mhm.
Theory ambayo kwamba iko karibu na ukweli ni ile theory ya Kiforsi. Unaona, kwa sababu ndio watu wa kwanza kabisa kufanya contact na watu kutoka mashariki ya wapi? Mashariki, watu wa Afrika Mashariki.
Mashariki.
Na hata msikiti wa kwanza kabisa hapa Tanganyika ni msikiti wa nini?
Mm.
Wa Kiforsi, wa Wafursi huko Pemba Kizimkazi.
Na upo Tanga, Pemba.
Huko Pemba sema na Kizimkazi ya maeneo haya ya Tanga, kitu pekee ambacho kwamba kipo kinaonekana na kinatembelewa cha Kifursi ni magofu ya Tongoni pekee.
Okay. Mhm.
Lakini kwa Tanga huku mjini bado hakujafanyiwa archaeological excavation kubwa kwa ajili ya kuangalia mabaki, ila Wafursi waliishi huku, ndo hawa wanaitwa Washirazi. Unajua kabila Tanga inaitwa Washirazi.
Yeah, nimeshaisikia.
No. Washirazi ndio hawa sasa kwa Fursi, kwa sababu kule Iran kuna kabila inaitwa Shirazi, ndio hawa walikuja miaka takriban 2000 iliyopita kuanzia leo.
Mm. Oh, mambo ya kihistoria. Lakini Hussein, natamani kufahamu uwiano wa tunaposema Tanganyika. Akili yangu inanituma kwamba labda inawezekana kutokana na uzalishaji mwingi wa mkonge kipindi hiko ikachukuliwa ile jina kuweza kuletwa labda asili ya Tanga na kuweza kuiendesha mpaka kuitwa Tanganyika, ama nayo ilikuwaje kwenye kuja ile Tanganyika?
Yeah. Kuna maeneo kama Tabora ni makongwe sana Yaani jina Tabora ni kongwe kuliko kabla ya Tanzania.
Mhm.
Jina Tabora ni kongwe kabla ya Tanganyika. Majina kama Tongoni ni makongwe kabla ya neno Tanga.
Mm.
Yaani kuna majina Nyanjani, Chongoleani ni maeneo makongwe mno kabla ya majina haya makubwa kuja.
Mm.
Nakubaliana, majina haya makubwa huja kwa sababu maalum. Hata Wajerumani hili neno, kwa mfano kama neno Tanganyika bado lina stori nyingi sana za kinadharia ambazo kama hazijajulikana exactly ni inatokana na nini. Kwa mfano kuna nadharia moja ya Kifipa.
Mm.
Nadharia ya Kifipa inasema kwamba Kuntanganyika, Wafipa ni wanapatikana Kigoma, wanavua, wanaanika samaki wale kwenye, wanaanika samaki. Samaki wanapopigwa na jua wana kama muale fulani unameremeta, unawaka waka ule.
Wa silver.
Kwa hiyo kule Kuntanganyika maana yake kwa Kifipa ni kumeremeta, ni kusparkle.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna nadharia kama hizo. Hata Mjerumani mwenyewe neno Tanganyika alilikuta. Umeona, neno Tanganyika alilikuta.
Okay. Alilikuta.
Hata mimi nikisafiri nikienda Muheza kuna kijiji Tanganyika. Sasa huwa najiuliza hichi kijiji kilikuwepo kabla ya Tanganyika au Tanganyika imekuta hichi kijiji?
Mm.
Unaona, kwa hiyo kuna nadharia nyingi sana zinaeleza kuhusu Tanganyika, lakini haijajulikana bado exactly neno Tanganyika limetokea wapi. Japokuwa Tanganyika ni mkusanyiko wa maneno mawili, wengine wanasema ni Tanga na Nyika, ambayo ni tunasema ni hinterland au ni mainland ama ya.
Mhm.
Kwa hiyo bado, lakini kuna nadharia ambazo kama zinaeleza. Historia inatoa mlango wa nadharia. Katika kutafuta taarifa za kihistoria kuna njia nyingi sana za kupata taarifa. Taarifa mojawapo ni habari za kimapokeo, lakini mkizipata zile mnazifanyia uchunguzi kutafuta ukweli kwenye kile mlichoambiwa. Lakini mimi binafsi sijakutana bado na kitu ambacho kama ni exactly kinaeleza kuhusu maana ya neno Tanganyika.
Okay, sawa. Na mimi nimepata kufahamu undani wa tafsiri na historia walau kwa uchache kwa nadharia tatu ambazo Hussein ameweza kuzielezea neno Tanga ambalo leo hii tunajivunia nalo na kuna vitu vingi ambavyo tunasifiwa na mikoa mingine. Labda cha mwisho kwa kumalizia, kwa nini hii neno Tanga pekee inaonekana huu mkoa utafsiri wake wa mapokeo kwamba ni mkoa ambao una mapenzi ya kushibana, yani ile kupendana, wapi Tanga, sijui vitu Tanga, sijui Tanga.
Labda watu wanakosea tafsiri ya mapenzi, wanachanganya na ngono.
Mm. Mm.
Ngono ni kitu chengine, mapenzi ni kitu chengine. Mapenzi ni package, ni collection, ni kuongea, kutembea, kusalimiana na watu, ukarimu, haya yote ni mapenzi kwa ujumla.
Mm.
Na watu sasa lile neno ngono ndo wanajumuisha ndio mapenzi.
Mapenzi.
Sasa lakini Tanga mapenzi, kwa sababu Tanga imepata bahati ya kukutana na jamii nyingi, na Tanga ni kati ya sehemu za kwanza kuendelea kabla ya sehemu yoyote. Tanga ni watu wa kwanza kwanza kukutana na Wajerumani, kukutana na Waingereza, kukutana na Waarabu, kukutana na Waajemi. Na maana hata ukitembea leo kuna watu wote hapa, jamii zote zipo.
Mm.
Nakubaliana mwaka 1800 Tanga tayari, mwaka 1850 60 Tanga tayari kuna magorofa. Tunakubaliana eh? Mjini tunayaona magorofa. Kwa hiyo ni mji ambao kama ulipata ustaarabu mapema sana, na hata vyakula tunavyotumia leo hii, kachori, bajia, chapati, chai, haya yote maneno ya Kiajemi, ambapo maeneo mengine ni vigumu sana kuyapata, lakini Tanga ni aghalabu yako sana. Lakini collection, neno mapenzi maana yake ni mkusanyiko wa vitu vyote. Mtu anapokuja Tanga atakutana na watu wana ukarimu kwenye kukaribisha mgeni, kwenye kumsindikiza, kwenye kula naye chakula, kwenye kumkaribisha nyumbani kwake. Yaani kwenye kila kitu ambacho kama mtu ataweza kuinteract na mtu mwingine, basi atafanyiwa katika ule ukarimu wa hali ya juu.
Mm.
Huo ndio mkusanyiko wa mapenzi. Lakini watu wengi hawaelewi tafsiri ya mapenzi na ngono, kwa sababu hata mapenzi unaweza ukawa nayo kwa baba yako, mapenzi ukawa nayo kwa mama yako, mapenzi ukawa nayo kwa jirani yako.
Mhm. Na ngono.
Ina maana hawa wote ufanye nao ngono, ila kuna aina fulani ya interaction unakuwa nayo, aidha kwenye kusalimiana, aidha kwenye kuleteana zawadi, kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo Tanga mapenzi ni package, na ni kweli Tanga mapenzi yapo, lakini sio yale unayoyafahamu watu, mapenzi ya faragha ya mke na mume au jinsia mbili, hayo kila sehemu yapo, kabla ulimwengu kuumbwa, kila sehemu yapo.
Mm. Mhm.
Lakini kwa Tanga mapenzi yanayozungumzwa ni mjumuisho wa kila kitu, kwenye vyakula, kwenye adabu, kwenye kujitanda, kwenye vitu vingi, adabu za mwanamke na adabu za mwanaume, na kuheshimu kila mmoja kulingana na nafasi yake ya jamii. Haya ndio mapenzi yanazungumzia.
Sawa bwana, karibu Tanga. Waswahili wanasema Tanga iweza, eh? Na hayo ndio mambo mengi ambayo tumekuandalia full package kupitia Thinkers TV. Unaweza ukatuambia pia kwa namna moja ama nyingine, kwa upande wako ungependa haswa Ufahamu kitu gani kwenye masuala ya kihistoria hasa katika mkoa wetu wa Tanga ambacho unakiona? Drop comment yako hapo kwenye platform yetu ya YouTube ili kwenda sawa zaidi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitani, nilikuwa na my brother anaitwa Hussein Kinoko, behind the camera anaitwa Peters 255, lakini leo madirector walikuwa ni wengi sana. Asante pia kwa Vicky pamoja na bwana Chris Kiondo. Till next time, bye bye.
Ripoti za mtaa na ripota wa kitaa.